Neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessings.
Alright kabisa, watazamaji wa Star TV, Mungu awabariki sana sana, shalom sana popote pale mlipo, nawatakia amani jamani, shalom shalom shalom. Huko na mimi mtangazaji wako Stella Shao, kipindi ni Amka na Tumsifu Mungu. Sisi tunaamka tunamsifu Mungu, iwe Jumapili, Jumatatu tunamsifu Mungu, lakini zaidi sana Jumapili, amka na tumsifu Mungu. Kifungulia chaneli yako unakutana na mimi mapema kabisa. Tunamsifu Mungu kwa namna nyingi. Tunaweza tukawa tuna mwimbaji hapa akaelezea kuhusiana na uimbaji, lakini tunaweza kukawa na watumishi wa Mungu kama ambavyo vipindi vingine vimepita. Tunakuwa na watumishi mbalimbali wanatufundisha, wanatujenga, tunaendelea kuukulia wokovu katika misingi ambayo Mungu anaitaka. Leo tumepata neema, tuko na mtumishi wa Mungu ataenda kuelezea kuhusiana na waimbaji. Leo tutadili na waimbaji, tutadili na mambo ya kwaya, jinsi gani mwimbaji anaweza akatulia. Maanake waimbaji ndio wanasumbua pia watumishi wa Mungu. Lakini uzuri kabisa tuko na mtumishi wa Mungu, endelea kutufuatilia. Hii ni Star TV na mimi ni Stella Shao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu sana, ujitambulishe majina yako, watumishi wa Mungu waweze kufahamu leo niko na nani.
Okay, kwa majina ninaitwa Mziwanda wa Yesu. Natokea Kimara Temboni pale kwa mchungaji Christina Karinga. Pia ni mwenyekiti wa kwaya, pia ni mwimbaji binafsi.
Safi sana, safi sana. Huduma labda wengine huduma zao unakuta wamezaliwa, wengine walipenda tu. Wewe kwa kweli kwaje?
Mimi kiukweli kwangu si kama ni kitu ambacho nilizaliwa nacho.
Okay.
Sio labda nilipenda. Kwa sababu nikiangalia hata kwa muda ambao nilianza kutumika au nilijitambua, wanasemaga huduma ni kujitambua kwamba pale muda huu umewekewa kitu gani.
Ndio.
Kwa wakati imefika wakati nimejitambua mimi ni nani, ndo wakati nilianza kutumika.
Okay. Walimu wa kwaya bwana, mna sifa yenu. Unaweza kuwa unatembea barabarani unaongea mwenyewe. Ila inatokana na nini? Unaweza kukuta labda tumekaa tukakuachia space kidogo tukakuta inakuwaje? Ni vile mafunuo yanakuja tu muda wowote au mmeshazoea kuwa kama tu walimu wa mape?
Yaani kawaida ya mwalimu au kawaida ya mtu ambaye kawekewa kitu ndani, kile kitu aga kinazungumza, yani akinaga saa ya kuja kwa mtu.
Okay.
Yaani mtu ambaye ana huduma au mtu ambaye ana uimbaji, kuna wakati tu anaweza kaa anafanya kazi ukajikuta anaimba hapo. Kuna wakati alikuwa labda anafanya kitu fulani ukajikuta kasimama anaimba. Tena unakuta mwingine kama ana simu kabisa, unakuta kaanza kuchukua na simu hapo hapo anarekodi, ila sija akapoteza kile ambacho muda ule kapewa. Kwa kawaida ya mwalimu ni hivyo, yani akikaa muda wote waga anajua hivi nifanye kitu bora zaidi ya kile, bora zaidi ya kile.
Okay. Ile roho ya kujiinua walimu mnatoaga wapi?
Ile
Unakuta tumekupokea tukailea huduma yako. Mtumishi wa Mungu amekupokea, anailea huduma. Unaona kabisa ukilelewa, ukiwa unapokea neno la Mungu, kuna namna huduma inakuwa, kuna namna unakuwa. Yaani ukiwa unatembea na Mungu, mwalimu anayetembea na Mungu ambaye anaboma ni tofauti na mtu ambaye anayumba yumba, yuko hapa yuko pale. Kuna wengine ni walimu wa kwaya wanatoa huduma yani makanisa mengi tofauti, lakini lazima awe na boma lake, awe anatokea sehemu fulani. Lakini kuna ile roho ya kiburi, unakuta pale kwenye boma lako wanakusikiliza, wamekupa nafasi, unafundisha kwaya ya watoto, unafundisha ya wamama, Mungu amekupa neema ya vijana, ya kanisa, kwaya kuu. Ukapata sehemu labda mtu akakwambia, bwana Mziwanda wa Yesu, na mimi ni mziwanda huku, mimi mwenyewe ni wa mwisho, kaa hapa tufundishe. Ukafundisha ile kwaya, wakakupokea vizuri, ukasahau nyumbani. Hata unapopigiwa simu, jamani, tunatakiwa tuna kongamano, tuna nini, unakuwa hauna ule moyo kama ulikuwa nao mara ya kwanza. Tunajua wengine wanafanya kazi kama yako, lakini wengine ni kazi zao za kuwapa vipato kabisa. Anatoa ile huduma, analipwa, na sio dhambi, analipwa, maisha yake yanaenda kulingana na kipawa Mungu alichompa. Lakini imefika mahali walimu wanajiinua. Hii inatokana na nini, mtumishi wa Mungu?
hivyo sababu kuna vitu vitatu.
Amen.
Kuna vitu vitatu. Cha kwanza, Kujitambua.
Amen.
Yaani vile kaaminiwa na vile Mungu kamkabidhi kile kitu.
Amen.
Alafu namba mbili, unakuta huyo mtu yupo katika manufaa zaidi.
Okay.
Sio hapo unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Yaani yupo katika manufaa zaidi. Yaani anachoangalia kwake kwamba yeye ni pesa. Kwa hiyo yawezekana labda mahali ambako anatoka labda hapewi vile ambavyo anapewa wapi?
Huko pengine.
Kwa hiyo unakuta anaondoa umungu ule ndani yake, anaweka biashara zaidi. Kwa ndio maana unakuta mara nyingi sana unakuta mwalimu kama alikuwa yupo sehemu, akija kupata sehemu anasahau pale ambako katoka, anasahau pale ambako kalelewa. Kwa sababu gani? Tayari anaona aliko ni bora kuliko alikofanyaje?
Alikotoka.
Alikotoka. Na vile waga vinatokana kuna mara mbili. Je, huyo mtu anatumika kwa namna gani?
Okay.
Huduma yake kaiweka kwa namna gani? Ujue kuna mtu au kuna mwalimu yeye anaweza kaa anatumika, ni sawa, anaweza kaa anatumika, lakini sio mtu anaweza akaomba hela. Ila atapofundisha akamaliza, yani nyewe wenyewe mtapoguswa na kwamba jamani kafanya kitu hiki, kaacha muda wake, ngoja tujaribu hata kumpa hii hapa kidogo ya maji. Lakini kuna mwingine akija yeye anakuja tu kabisa, yani yeye kwamba mimi nakuja kufundisha kwa sababu ya 1 2 3. Hajitoi tu kama ni mtumishi wa Mungu kaja kufanya hivyo. Sasa hivyo waga ndio vitu ambavyo vinapelekeaga walimu wanakuwa hivyo. Kwa sababu tayari kuna mwingine kapewa huduma. Huduma ambayo kapewa anajua kabisa kama mimi huduma nimepewa bure na mimi inabidi nitoe bure. Ila wale ambao wataiona huduma yangu na kusema ngoja tujaribu kumpa maji ndio wafanyaje? Watafanya hivyo. Ila kuna mwingine sasa ndo katanguliza yale manufaa zaidi. Kwa ndio maana unakuta pale kuna kujiinua. Na hicho hapo waga kinapelekea hata huduma waga zinapotea.
Okay.
Kwa sababu itapofikia unajiinua zaidi kuliko hata yule aliyokupa huduma. Kwa sababu itafikia wakati kujiinua, jua utakuwa huna Mungu tena. Mara nyingi sana utakuwa unatumika kwa nguvu zako na kwa akili zako pia. Lakini utapokuwa mnyenyekevu, utakuwa mtu wa maombi, kushuka na kujitambua kwamba hata hichi nilicho nacho kwamba sio mimi mwenyewe nimejipa, kwamba ni Mungu fanyaje kanipa, ndio pale sasa utaamua kushuka na kuwa mnyenyekevu.
Amen. Umeelezea vizuri sana, nimependa. Lakini pia kuna tatizo moja lipo kwenye kwaya. Mnaenda, mnaenda, kuna wale watu wa kususa, wanafunzi sasa. Kuta mnaimba vizuri, mtu ana kipaji, sauti ya kwanza akiambiwa hapo ananyoosha, lakini wanasusa. Unakuta mtu anasema mimi siendi kwa yenyewe, sio nini, basi Jumapili tuvae hivi kile kitenge chetu. Mwingine anakuambia tusivae vitenge, tuvae mashati. Kuna kuwa na hali ya kutokuelewana. Kwaya nyingi zimeleta mpasuko kwa viburi, kususa. Unakuta baba mwalimu Mungu amempa neema na moyo wa malezi wa kujitoa, lakini changamoto nyingi ambazo tukiangalia kwenye kwaya ni kutokuelewana kwa wao kwa wao, sana sana wadada unakuta wanasemana, yule bwana yeye kibonge, mtu hapa tushone tu mita 2, lazima tushone mita 3 kwa ajili yake, tufanye nini tufanye nini. Mwingine yani mpasuko wa kama hivyo maneno, kusemana, kususa. Unakuta kuna mtu Mungu amempa neema, lakini pia ana tabia ya kususa, anajiamulia tu mambo, anasusa au anafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Nyewe walimu mkikutana na changamoto za watu wa aina hiyo, na najua mnakutana nazo, unawezaje kuziendo?
Kwanza hapo kuna mara mbili. Kuna mara mbili. Mara nyingi sana unapokuwa unaongoza kundi, cha kwanza inabidi wewe, cha kwanza wewe kwanza kama mwalimu lazima ujitambue.
Okay.
Kwa sababu hutaongoza watu ambao wanafanana wote. Na pili inabidi uwasome watu wako ambao unafanyaje, unafanya nao kazi kama hivyo ya huduma.
Ndio.
Kwa sababu kuna mwingine labda anachukia akiona mwingine kapewa nyimbo. Umeona, unajua kwa sababu unapokuwa kwaya sio kwamba kila mmoja hapo atajua kusolo, atajua kuimba vizuri. Unaona? Sasa katika yeye mwalimu pale inabidi wasome wale wanafunzi. Kwamba hapa nipo na watu wa design gani. Hata unapokuwa unaleta kitu kwao, unajua kabisa hiki kitu huyu mtu hawezi kufanya. Ila kumtia moyo na kuendelea kuwa naye kwenye kundi naye ajione ni mtu. Kuna wakati tu unaamua kuruhusu kwamba fanya hichi kitu. Unaelewa? Lakini utapomwambia fanya, utamwambia afanye peke yake. Kuna mtu yule ambaye unajua kabisa huyu hapa hichi kitu atakifanya kwa ukubwa na atakifanya kweli kweli hichi kitu. Unampa kama anakuwa nyuma yake. Lakini pia hiyo nayo waga inatokana ugumu, kwa mfano hivyo vitu kutokuelewana. Unajua unapokuwa unaongoza kundi, unapokuwa unaongoza watu wengi, lazima hapo Katikati yenu kuna kitu lazima kiwepo. Lazima kuwepo kuna kitu ambacho kitakuwa kina muda mwingine kinaondoa kule, kwa sababu unajua palipo umoja Mungu huamuru baraka.
Amen.
Lakini hapo hapo katika umoja huu ujue kuna maadui humo humo katikati, au kuna adui hapendi kile kitu fanyeje kiendelee. Kwa lazima kwanza, kitu cha kwanza muwe ni watu wa maombi sana. Mkiwa watu wa maombi, kuna baadhi ya vitu Mungu yeye atakuwa anatengeneza hata kabla yeye mwalimu hujafanyaje hujatengeneza.
Amen.
Lakini ikiwa kwaya sio ya maombi, yani vitu kama hivyo lazima vitokee kwenye kwaya, lazima vitokee, kwa sababu tayari watu watakuwa hana ile ndani yao hofu ya Mungu. Kila mtu atatumika kwa kushindana, na hicho ndio waga ndio kitu kinakuta kinapelekea kutokuelewana.
Yes.
Kwa hiyo mwingine atasema ngoja nifanye zaidi ya mwingine, mwingine atasema ngoja nifanye zaidi ya mwingine, yaani atasema ngoja nishuke nijaribu kumsikiliza mwalimu kwa makini na nijifunze kile ambacho anakifanya, ila na mimi nikaendelea hata kujifunza nyumbani nije nifanye kesho zaidi. Kwa hiyo yeye atakuja tu kwamba mimi leo lazima nikafanye zaidi ya fulani. Akishakuja tu kwa kusema ngoja nikafanye zaidi ya fulani, jua anatoka kwenye njia. Umeelewa?
Amen.
Na kingine zaidi ambacho waga kinapoteza watu tena kusio nini, sasa inatokana na wengine wanakuwaga kwenye kwaya lakini yani wana roho zile za hawana roho za utumishi. Yaani kwa mfano mimi naweza kaa niko hivi na mlongo wa kawaida, labda navaa mita 2.
Ndio.
Umeona? Kuna mwenzetu hawezi kuvaa mita 2, 3, 4, unaona?
Ila hawezi, si wanene tunavaa mita 3, 4, itegemea na mshono pia.
Sasa unakuta pale mnaweza kaa wote mnatangaza hela ambayo inafanana.
Ndio.
Mboga tukipengea. Sababu ya piga hesabu. Sasa inawezekana mimi nitoe hela vitambaa mita 3 wakati mimi navaa mita 2. Lakini kumbe wakati yule mwalimu anatangaza vile au yule kiongozi anatangaza vile, anatangaza ni kwa faida kwamba mwenzetu ambaye hata tosha pale tupate kufanyaje kumuongeza, kwa sababu tunafanya kitu kimoja.
Ni wamoja.
Kwa hiyo haijalishi kwamba huyu ndo atoe kubwa kuliko huyu kwa sababu ni mnene. Wote inabidi tuwe sawa. Sasa kuna ile mwingine anaona inawezekanaje mimi nitoe hela nyingi wakati mimi navaa hii kitu cha hela ndogo. Kwa hiyo waga mtafaruku unatokea hivyo. Sasa kile waga kinatokea kutokana na wale watu, yani yule mtu hivi anamtumikia Mungu kweli kwa roho au yupo kwa sababu kwa nini? Ndio vile vitu vinatokea sasa gani kutokuelewana. Sasa pao mwalimu nao ukiwa tayari naye kichwa kidogo kipo hivi, unakuta makundi yanakuwa mawili, ya makundi yanakuwa mawili ya.
Kiko moto, mnapishana kauli. Okay. Lakini mimi na tumeanza kwa kuzungumzia matatizo ambayo yapo na yanaonekana mara nyingi kwenye kwaya kwa kuwa mwalimu. Sasa kwenye kwaya ambayo unahudumu au mahali pale unahudumu, nataka turudi kwako. Mafanikio ya wewe kuwa mwalimu kutokana na kile ambacho unakifanya sasa, mahali ambapo unafundisha sasa hivi na mafanikio yake na nini ambacho umeweza kukiendo, kwa sababu tabia ndo kama hizo zinafanana. Ukienda Burundi utakutana na hivyo, sasa utakutana na tabia ya asili ya Waburundi, lakini tabia za kwaya ndo hizi ambazo tumezungumzia. Mafanikio yako kwenye kuwa mwalimu mpaka sasa.
Kiukweli kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu tayari pale ambako nafanya huduma au pale ambako natumika au watu ambao natumika nao, kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba wamekuwa ni watu waelewa. Cha kwanza hajatazama udogo wangu, hajatazama mtu ukoje, lakini ni watu ambao wananisikiliza na pia wanajua kabisa huyu mtu ana kitu ambazo anaweza akatusaidia hata sisi.
Amen.
Na pia kitu kingine ambacho namshukuru Mungu, si tumefanikiwa kurekodi nyimbo kama sikosei 6 hivi, 6 au 5.
Hongera.
Lakini hizo nyimbo bado hatujaachia video. Kwa hata sasa hivi niko hapa mbele zao, wale ambao wananifuatilia, wale ambao wananitazama, kama Mungu atamjalia au Mungu atamgusa kwa namna yoyote, tutashukuru kupiga support.
Okay, mwalimu, mimi nataka niingizie kitu kimoja hapa. Watu ni wengi wanaokutazama. Mwanzoni nakupokea nikasema, jamani, Tuzo amekuja bila taarifa. Kwa nini lakini ananifanyia hivi? Tuzo akija hapa, ukimwona kwenye mitandao ya kijamii, hey, amechangamka. Akija hapa ni wewe mtupu kuongea. Kama unampiga, anaongea taratibu. Lakini ukiangalia mafanikio na vitu anavyovifanya, kiukweli kuna step anaenda kaipiga, yani kuna mahali anaenda na huduma na vitu kama hivyo.
Kuna hatua kaipiga ya.
Umewahi kukutana naye labda?
Mi bado sijakutana naye, lakini kwenye mtandao anga namuona ya.
Kwenye mtandao unamuona. Okay. Nitajaribu kuongea naye. Nimwambie nimekutana na pacha wako. Tukimaliza hichi kipindi kama nitasahau unikumbushe. Naweza nikasahau. Nimwambie nimekutana na pacha wako. Kiukweli mnafanana sana na huduma mnazofanya pia zinafanana. Hata mkisema labda mtoe kitu kitafanya vizuri pia kwa mtazamo wangu lakini.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia kwanza, cha kwanza yule ni mtu ambaye mwenzangu kanitangulia. Hata ukiangalia kashakutana na watu wakubwa zaidi, hata mimi sijawahi kukutana nao, wasanii wakubwa nakutana nao, anatoa nao nyimbo. Kwa hiyo katika huduma mwenzangu kuna hatua ambayo kaipiga kiukweli. Kwa Mungu akija kiachilia neema, kibali, kakutana hivyo, utukufu kwa Mungu.
Amina, amina, amina. Okay, tulikuwa tunaendelea pale kwenye yale mafanikio, tukasema tumeachia nyimbo 6 lakini bado hatujafanya video.
Yeah.
Mafanikio mengine.
Mafanikio mengine kwa kweli tukisema kuna mafanikio makubwa tutakuwa wadanganyifu. Ila kikubwa sisi tunahitaji sana support ya Watanzania wale ambao wanatufuatilia, tunahitaji sana support yao.
Okay, lakini nini sasa maono? Watu wanaweza wakasapoti, lakini watu wengi wanasapoti wakijua maono. Nini maono sasa ya kwaya yenu? Hapo mlipokuwa mnatamani kufika wapi, au kwaya yenu imejipangaje labda kufanya nini? Karibu.
Sisi kwa kweli maono yetu tunafanya kwa sababu watu wamjue Mungu.
Amen.
Amina. Yaani kitu cha kwanza ambacho si kwenye kwaya yetu tunakitengeneza au vitu ambavyo tunavifanya kwenye kwaya, kwamba mtu anapotusikiliza yani ni sawa tuimbe sisi, lakini yani amsikilize Mungu zaidi, kwa sababu sisi tunafundisha, sisi ni wahubiri kupitia kwaya, sisi tunafikisha ujumbe kwa jamii kupitia kwaya. Kwa sisi maono yetu ni kwamba tufikie mahali na watu pia watujue, au watu wajue kabisa Kimara Temple ni sehemu fulani kwa mchungaji Christina kuna kwaya fulani inabariki, au kuna kwaya fulani ukisikiliza jamani kweli kwaya yani kuna mahali inakupeleka. Kwa sababu najua mara nyingi sana kwaya ziko nyingi sana, kwaya ziko nyingi sana, waimbaji wako wengi sana, lakini inatokana kwaya zenyewe zina nini zinakifanya na vile Mungu alivyowajalia.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi naangalia vile Mungu ametujalia, vile tunatumika, na mimi tunahitaji sana jamii ielewe na ijue.
Unatamani kifanyike baadaye au kinakukwaza ukiangalia upande sasa wa waimbaji kwenye kwaya binafsi? Ni kitu gani ukiziangalia kwaya zilizoendelea zinazokuja ambao unatamani labda kitu hiki kingefanyika, huduma hii ingefanya vizuri sana?
Kwa kweli umeniuliza swali zuri sana ambalo kidogo nitalizungumza hapa, hata yule anayenifuatilia, yule anayetazama. Unajua mara nyingi sana sisi ambao waimbaji wadogo au ambao tuko nyuma au hizi kwaya ndogo au tuko nyuma ya wengine wenzetu ambao washatutangulia mbele, mara nyingi sana waga tunaangalia ambao wako mbele wanafanya kitu gani.
Ndio.
Unajua mara nyingi sana semaga unapokuwa unatamani kufika viwango lazima ufuatilie watu ambao washapiga hatua, kwamba ni kitu gani yule mtu anafanya au ni vitu gani analeta kwa jamii.
Yes. Ndio.
Umeona? Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tukitazama, vitu ambavyo vinafanyika kwenye kwaya, vitu ambavyo vinaendelea, unaona kabisa ni kweli, yani natamani nifike pale ambako imefika ile kwaya, au natamani nifike ambako kafika mwimbaji yule, lakini mbona kuna baadhi vitu ambavyo anafanya naona kama sio vitu vya kimungu, yani mtu kama wewe star mkubwa, mtu tunakufuatilia sisi waimbaji unatamani kujifunza kwako, mbona unafanya vitu ambavyo kabisa hata mtu ukiangalia hapana, unaona kabisa vinakutoa kwenye nini, kwenye uwepo, yani kwenye njia.
Havimpi Mungu utukufu kwenye uwepo.
Kwa mimi kitu ambacho natamani kwamba tu wale wanaotufuatilia au wale wanaotutazama wajue tu kwamba jamani, Mungu wetu ni wa sifa, lakini kuna namna ya kumsifu Mungu. Yaani kuna muda mwingine waimbaji tunatoka kabisa. Nini tunatoka? Yaani unakuta mtu katoka kabisa. Sawa, unakuta sasa tunamjua ni mwimbaji mzuri, anafanya vizuri, lakini ukimtazama ukianza kumfuatia vitu ambavyo anavifanya, kuna muda mwingine unasema, "Hey, mwimbaji yuko hapa." Kuna muda mwingine ukifuatia unasema, "Ah, sasa kama huyu anafanya hivi, sasa mimi nitafanya nini?" Sababu kuna baadhi ya vitu nitakiwa nichukue kwake na mimi ila nifanye nifikie level ambayo kafikia. Kwa hiyo kiukweli kuna waimbaji wanatutoa sana kwenye njia.
Okay.
Wanatuondoa sana kwenye njia kwa sababu Sijui.
Ujumbe utawafikia, lakini nafikiri pia kuna ujumbe utakuwa unafika, watu wanaangalia kipindi. Mwingine sio tu kupata kibali kwenye taifa au kwenye jamii, mwingine hata pale anapohudumu amepata kibali, watu wanaelewa kile anachokifanya. Lakini kama unavyosema, anaweza akafanya kitu ambacho kikawatoa watu kwenye reli kwamba nini hiki amefanya sasa. Kwa hiyo hii inawajenga watu ambao wameaminika, awe mwimbaji, awe mtumishi wa Mungu. Watu wakikuamini, wakikuweka nafasi fulani, itendee haki. Wanakuambia one mistake, one goal.
Yeah.
Yaani ukizingua tu ndio hivyo, wameshaweka goli basi.
Watu washasema basi.
Na kama unavyojua maisha yetu, utatumika vizuri, utafanya vitu vizuri, lakini ubaya unaonekana kuliko uzuri. Umeongea pointi nzuri sana ambayo inatufanya tuwe makini muda wote, kwa sababu unaweza kuwa unapita njiani ukawa haujui kama hiyo njia kuna mtu yupo au anakuona au anakufuatilia, lakini ukafanya kitu cha ajabu, ndo pale utakapojua sasa, he, kumbe dunia inaniona.
Yeah. Inanitazama hii.
Yes, yes, yes. Hiyo imekaa vizuri, tutatembea kwa uangalifu. Mimi mwenyewe nitatembea kwa uangalifu, sitatoka kwenye reli.
Yeah.
Okay, lakini mtazamaji ambaye unatufuatilia pia, kama unapenda kuimba, usiache kuimba, ujifunze, uangalie waliofanikiwa wanafanya nini. Lakini wale walimu wa kwaya, Mungu awabariki sana. Kuliongoza kundi la watu wawili watatu inahitaji neema ya Mungu, unyenyekevu na hekima pia. Lakini wale ambao wanaimba kwaya, watumishi wa Mungu, tupunguze kidogo viburi, tuwe tunawasikiliza walimu. Lakini pia watu wale wembamba, msituonie sisi wanene. Bei ya sare hiyo moja tu, bila lawama. Mungu ametubariki mwili, basi tuwe mwili mmoja ili mambo mengine yaendelee kwa utukufu wa Mungu. Kwaya zinahitaji sana upendo. Ije kwako mtumishi wa Mungu, kuna jambo ambalo ni pasua kichwa kwa zilizoendelea, zisizoendelea, zinazoanza, zilizokuwepo. Swala la uzinzi kwa waimbaji. Haise, hii inatokana na nini? Ukikuta mwalimu amesimama sio mzinzi, basi utakuta mtu ataimba kwa ili amwangushe mwalimu. Umewahi kukutana na changamoto kama hiyo?
Yeah, hivyo vipo. Hivyo vipo na hivyo ndio vitu ambavyo vinatupotezea huduma.
Okay.
Yaani ndio mama nyingi sana unakuta hata kama sio kwa wanakwaya tu, yani sio kwa walimu tu, hata kwa waimbaji.
Yaani waimbaji wote.
Yeah, yani hicho hapo ndio kitu ambacho Mungu hawezi kukaa hapo katikati kwa huyo mtu. Na Mungu hawezi kuendelea kuiweka huduma kwa huyo mtu. Kwa sababu gani? Unapokuwa unatumika, tuseme sasa ile ndio kuto kujitambua kwamba wewe ni nani. Kwa sababu utapokuwa unatumika huku kuna baadhi vitu unafanya ambavyo haviendi sawa sana na mapenzi ya Mungu. Mungu hayupo hapo katikati kwa hicho kitu unachokifanya.
Okay.
Kwa zaidi tu utafanya kwa nguvu zako. Kwa sababu utapokuwa mwalimu unafanya kwa namna hiyo, na baada mara nyingi sana hata nyimbo zako nyingi ambazo utazileta kwetu, sio kwamba zitakuwa ni nyimbo ambazo zina Mungu ndani yake, ila utakuwa umetumia nguvu zako wewe kutufikishia ujumbe. Na hicho ndio kitu ambacho ukiangalia watu wengi sana wamepotea, ni waimbaji, walimu, yani wamepotea.
Okay.
Unakuta tu mtu kaja vizuri, sema jamani, kweli sasa. Kweli sasa huyu mtu kaja vizuri, lakini ghafla unakuta mtu kazima, haonekani mtu afanye nini. Baadaye akirudi labda kwenye media kama hizi, kuna namna fulani yeye mwenyewe anataka tu akwepe, aseme hivi, aseme hivi,
Asawazishe mambo.
lakini sasa utafanya hivyo, lakini jua kabisa Mungu hayupo hapo. Na kama Mungu hayupo hapo, jue kile kitu ambacho ukiwa unakifanya, kwa sababu waimbaji tuko hivi, ninapoanza na kile kitu ninakianza kwa serious, nina focus sana na kile kitu ambacho naamua kukifanya kwa wakati ule.
Okay.
Lakini itapofikia sasa watu wameanza kuniamini, watu wameanza kunifuatilia, watu wameanza kuniamini, wananiita na sehemu na sehemu na sehemu. Sasa unajua katika zuri ambalo unalifanya, katikati yake kuna mambo mengi ambayo yatakuja kulizuia ile zuri lisiendelee panda. Umenielewa? Yaani kwa mfano unapokuwa unaimba, unatumika vizuri, unajua adui nayo kuna namna fulani anatafuta kukutoa kwenye njia.
Amen.
Umenielewa? Sasa hapo kama sio mtu ambaye umesimama na umeamua kumshirikisha Mungu kwa kila kitu na mtu kuwa mtu wa hofu. Unajua mara nyingi sana kitu ambacho kinatuangamiza, tunaogopaga wanadamu. Umenielewa? Kwamba mimi vitu vyangu nitafanya kwa kumuogopa mtu, sitamuogopa Mungu. Sasa hicho ndio kitu ambacho unaona waimbaji wengi wanapotea. Kwa sababu sawa mwanadamu atakuona, lakini mtu ambaye inabidi muogope Mungu ambaye kaeka kile kitu Ndani yako, Mungu ambaye kakuamini wewe. Sasa utapoanza kumwogopa mtu, sasa hicho ndio kitu ambacho ni mtakatifu sana. Ila nitapokuwa nje ya wewe kile kitu, nafanya sasa vile vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu. Kwa watu hawamuogopi Mungu, ila wanaogopa wanadamu.
Okay. Watu.
Hicho ndio maana watu unakuta vitu vingi vinatokea hivyo.
Okay. Mimi nipende kukushukuru sana kwa sababu una haki kubwa katika kuelezea swala zima la kwaya. Kwa hiyo nikisema niko na mwalimu wa kwaya, watu wananielewa kulingana na kile ambacho unakiongea, kinaonyesha kabisa huyu ni mwalimu, kwa sababu kwanza anajua tabia za wanafunzi na kuzielezea. Lakini sio hivyo tu, unajua namna ya kukabiliana na hayo mambo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini wakati huu natamani uongee na watu jambo moja tukiwa tunamalizia. Watu wanawezaje kukupata? Kuna wengine, kuna makanisa yapo yamekosa walimu wazuri ambao wana neema kama hiyo, labda wanaweza kusema tumemwona mwalimu pale, tunawezaje kumpata mwalimu? Lakini vitu ambavyo unafanya labda wanaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii. Karibu.
Okay, cha kwanza nipende kutanguliza kuitambulisha kwaya yangu kikubwa.
Okay. Mm.
Sisi tunapatikana pale Kimara Temboni kama alivyoelezea baba alivyopita hapa pale, ukisha tuseme tu ukishuka pale Kimara Temboni, mkono wako tu wa kushoto kuna barabara pale, kuna roundabout.
Mm. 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 Mm.
Sasa pale kuna barabara imekuja hivi kushoto, kuna nyingine imenyooka, lakini kuna nyingine imeenda hivi Soft Road ile anaita. Kwa chini kidogo tu kanisa letu liko pale kwa pembeni.
Mm. Mm.
Sisi tunapatikana pale. Na sisi tunapatikana pale, sisi tupo tayari kwa mialiko popote pale. Mtu akitualika tunafika. Kwa hiyo tunaitwa Kwaya Kuu ya Sinai pale Kimara Temboni.
Mm.
Ukitaka kuipata hiyo kwaya nitaitumia tu namba yangu kwa sababu mimi sasa ndio kiongozi wa pale kwaya.
Okay.
Namba yangu unatupata kwa mawasiliano kwa 0780 270 297 9 mwisho.
Nikirudia itakuwa poa.
Pia nihitaji vizuri. Ukitaka kutupata pale unatupata kwa 0780 279 7 mwisho.
Mm. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana watazamaji wa Star TV, wana familia ya Gaza. Mungu aendelee kuwapa maisha marefu. Lakini watu wangu wa Mwanza, Mungu awabariki sana. Tunaona feedback zenu, tunaona comment zenu. Mungu awabariki sana. Ulikuwa na mimi Stella Shao kuletea kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, lakini nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu wa kwaya ambaye ameweza kuelezea kuhusiana na kwaya, mnatakiwa mkaaje, nidhamu kwenye kwaya na vitu kama hivyo. Lakini pia nipende kukutia moyo wewe ambaye unapenda kuimba, focus kwenye kile ambacho unataka ukifanya. Sio kuimba tu, chochote ambacho unaamini kinapiga kelele ndani yako. Usiangalie mazingira, angalia waliofanikiwa na we focus, Mungu atakubariki sana. Lakini pia karibuni sana kwa wale ambao mnataka kutangaza na sisi kwenye kipindi hiki cha Amka na Tumsifu Mungu. Karibu sana, mnaweza kutupata kwa 06 280 183 03, 06 280 183 03. Ulikuwa na mimi Stella Shao. Mungu ambariki sana director wangu Freddy, ampe maisha marefu. Hii ni Star TV na mimi ni Stella Shao. Mungu awabariki.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia